Lakini pia usifunge kwa msukumo mwingine wowote. Usifunge kwa ajili ya futari, ukajizuia kwa ajili ya futari, maana kuna familia wazee wakali, asiyefunga hakuna kufuturu, makobe yote nje wanafungiwa. Sasa mtu angalia zile futari zilivyokuwa nzuri, futari za nazi, vitoweo vimejaa, tunaona wacha nijizuie nisije nikafukuzwa kwenye jamvi la futari. La, usifunge kwa ajili ya tambi na vibibi na mikate ya sinia. Mambo haya yasikusukume kwenye kufunga. Funga kwa ajili ya Allah. Kadhalika usifunge kwa ajili ya kufanya diet, kwamba malengo yako wewe ni diet. Bwana, Ramadhani imeingia hii, ngoja tuondoe cholesterol bwana, na tutengeneze shepu. Kwa hiyo mwenzetu unang'ang'ana na kufunga, kumbe unatoa kitambi. Ndio akili yako hiyo. Ina maana dalili zote za fadhila za kufunga na kwamba ni jambo la kiibada, ni nguzo ya Uislamu, wewe hujayaona mambo hayo. Ulichokiona wewe ni mambo ya kuondoa mafuta mwilini na kutengeneza shepu yako. Nataka kuwa kijana handsome usiyekuwa na kitambi. Si malengo mabaya ikiwa yataambatana na kuamini kwamba saumu ni ibada. Ni mamoja mafuta yatabakia katika mwili au yataondoka, ni mamoja shepu itakaa sawa au itaharibika. Almuhim, watakiwa ufunge Ramadhani kama ibada. Mambo ya msingi haya.